Sisi kwanza ambao tupo kwenye mpira tushatengenezea hao ambao wanatuingilia kwamba poa tu mnaweza mkafanya hivi na ikawa poa. Lakini kikija kikitokea alafu wao wakaja wakajua, yani wakapata ile athari ya moja kwa moja kwamba kumbe tukifanya hivi athari yake ndo hichi, hata wao kidogo wanaweza wakafeel hiyo pain. Manake hata hizo baadhi ya pesa sijui kuboresha na vitu kama hivyo zimetoka pia huko. Kwa
Hivi mimi nikutolee mfano mwingine ambao ni mwepesi sana. Kwa nini huwa nakwambia tumefanya vitu vya ambavyo sio vya kawaida kuwa kawaida. Kuna timu ilikuwa inaitwa EF.
Yeah.
Sasa hizi inaitwaje?
Singida.
Singida nini? Malizia kwanza.
Black Star.
Kuna timu ilikuwa inaitwa Singida Big Stars, ndio?
Na
Alafu imekuwa
Fountain Gate.
hivi. Umeona hivi vitu jinsi vinavyotokea? Yaani tunabadilisha pale tu tunapojisikia.
Yeah.
Alafu yani hakuna yani uwajibikaji. Yani tunavyojisikia tu leo hapa itabadilika tena kitu kingine. Alafu unatoa tu mchezaji huku unaweka huku ni kwa sababu umemleta wewe, huku unaweka huku. Yani hakuna utaratibu yani. Shagala baga tunafanya. Unafikiri hivi vilabu hivyo unavyoona EF, Singida Black Stars, sijui Singida Big Stars, yani yanavyobadilika badilika hayo majina, sijui Fountain. Unafikiri hicho kinachofanyika angekuwa tu anafanya tu ndugu yangu yule Makau peke yake, unafikiri watu wasingekuwa wanamwajibisha? Kuna mtu powerful anafanya hivyo na wanajua ya untouchable, nothing unaweza ukafanya dhidi yake. Ndicho kinachoendelea. Yani hapa hapa tu kabla tu ya kwenda masakata makubwa, hapa hapa tu tunavyofanya utaratibu wetu wa kuendesha ligi, yani majina yanavyobadilika badilika ndani ya msimu, alafu yani wachezaji wanavyohamishwa hamishwa, yani kiolela olela, maswali yanayokuwa yanaulizwa ni magumu, majibu yanatoka mepesi, alafu baada ya siku mbili siku tatu tunaondoka kama kawaida, tunaishi tu hivyo easily yani. Yaani kwamba msimu tu umeanza, kuna wachezaji wao kwa sababu kule kajisikia kahamisha timu nyingine kabadilisha jina, wewe si nilikuleta mimi. Kwa anamnyofoa.
Njoo huku.
Kiongozi wa ile klabu hana say yoyote. Kaja tu bwana, kwani usinimleta mimi, nampeleka huko kwenye timu ambayo mimi nimeibadilisha jina nahitaji. Naibadilisha makazi huko. Yaani anavyohitaji yeye vile inavyokuwa. Na hakuna, lakini hivi vitu vingekuwa vinafanyika na viongozi wale wale tu wa hivyo vilabu wangekuwa wameshawajibishwa, lakini wanajua kabisa wanaofanya hivyo ni watu ambao ni powerful katika nchi, huwezi ukawafanya kitu chochote. Na ndio hao mimi nawakwambia wangeweza kujimegea kipande chao cha kufanya kwa ajili ya majukumu ya nchi, waachie watu decision ya mpira.
Sports Arena.